Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji. Karibu sana katika kipindi hiki cha Uzima katika Neno. Tunaendelea kumwona Bwana akitutendea mambo makuu, akisamehe dhambi, akiponya na kubariki pia. Hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya yote, maana yeye ndio anatenda mambo makuu, mambo ya ajabu kwa utukufu wake. Karibu sana. Kabla tujaendelea, nitakwenda kumwomba Mungu ili uweze kujifunza habari zake za uzima. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa kuwa muda huu Bwana umeukubali, nawe ndio uliotupatia muda huu. Nasi tunajikabidhi kwako, uanze pamoja nasi katika kipindi hiki. Uweza wako wa pekee sana na wa ajabu ukachukue nafasi mahali hapa na kote kule ambako wasikilizaji na watazamaji Bwana nawafikiwa na habari hizi. Naomba onekana, jidhihirishe kwao katika jina la Yesu aliye hai. Naomba na kushukuru. Amen. Tunamshukuru Mungu. Wiki iliyopita tulikuwa tunajifunza somo linalosema yupo ajuae sikitiko la moyo wako. Wakati mwingine mwanadamu unaweza ukamuona anafurahi, anacheka, lakini kumbe ndani ya moyo kuna maumivu, ndani ya moyo kuna kilio, ndani ya moyo kuna huzuni, ndani ya moyo kuna jambo linalomuumiza. Lakini akitoka katika jamii anajaribu kuficha yale mapungufu, anajaribu kuonekana ni mwenye tabasamu, lakini Mungu anakuwa anafahamu. Unajua tunavyoishi, ni vema ukafahamu kwamba wapo watatu wanaokujua wewe mwanadamu. Hao huwezi ukawaficha. Wa kwanza ni Mungu. Mungu anakujua wewe vile ulivyo. Wa pili ni Shetani. Shetani anakufahamu vile ulivyo, anakufahamu kabisa. Yaani hata ukisema umeokoka, anakufahamu umeokoka au haujaokoka. Ukiwa kweli ni Mkristo wa kweli, anakufahamu ni Mkristo wa kweli au ni muongo tu, anakufahamu. Kwa hiyo huwezi kumdanganya. Watatu ni wewe mwenyewe. Binadamu yeye mwenyewe anajifahamu vile alivyo, anajifahamu. Kama yeye ni mzinzi, anajifahamu. Kama yeye ni mzinzi ambaye pia anajifanya anatumika tumika, anajifahamu. Kama ni mwizi, anajifahamu kwamba mimi ni mwizi. Yaani anajifahamu, huwezi kumdanganya. Yaani binadamu moyo wake anajifahamu kabisa yukoje. Hata akifurahi kama hivyo ambavyo nimetangulia kusema, lakini kumbe ndani kuna jambo linamuumiza, anajifahamu kwamba kigelegele hiki napiga ni cha uongo au ni cha kweli kabisa, nimepata furaha ya kweli au ni ya uongo. Kwa hiyo hao watatu huwezi kuwadanganya. Lakini pia napenda ufahamu kuna mambo matatu ambayo unakutana nayo kila kunapokucha. Kila unapoliona jua, basi umshukuru Mungu kwamba amekuongezea umri. Hiyo haukwepi. Mungu amekuongezea umri. Na kama Mungu amekuongezea umri, basi kuna jambo la pili ambalo unalisogelea mwenyewe kulingana na mfumo aliouweka Mungu. Kwa maana ya kwamba unaukaribia uzee na unaikaribia mauti. Na kama unakaribia uzee na mauti, basi ujue kuna jambo la tatu ambalo linafuata baada ya hapo, ni hukumu. Baada ya kifo, Biblia inasema kwamba hakuna msamaha wa dhambi. Msamaha wa dhambi upo wakati huu ambao wewe upo hai, masikio yako yanasikia na macho yako yanaona. Wewe ambaye utakuwa unanifuatilia katika mitandao, basi ukiingia YouTube andika Sanga Gospel TV. Ukiandika Sanga Gospel TV utakuta tayari kuna video zimeanza kuwekwa hapo. Ukiingia Pazia TV utazikuta video zetu. Wale ambao wanamfahamu Pazia ni mmojawapo wa wale ambao wanaandaa yale matamasha makubwa katika nchi yetu yanaitwa Twenzetu kwa Yesu.